Make harusi. Sanduku la bwana harusi.
جنا نخاف بفضلك يا لطيف برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بسم الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي. فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح ووعد العذاب الأليم عليه. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله بكم الأمم يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم: ركعتان من متزوج خير من 70 ركعة من عزب. وقال صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد حفظ شطر دينه.
Sani na Mazengo Muhidini bin Abdallah kwa idhini yake na kuozesha Bi Zulfa binti Abdallah kwa mahari mlokubaliana.
Naam. Nakubali kumuoa Zulfa binti Abdallah kwa mahari tuliyokubaliana.
Kwa Muhidini bin Abdallah
Naam.
kwa idhini nimekuozesha Bi Zulfa binti Abdallah kwa mahari mlokubaliana.
Nimemuoa Zulfa binti Abdallah kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekuozesha.
Naam.
Tafadhali.
صالح. ربنا زوجني أزواجا خيرا واجعلني أولادا صالح. ربنا زوجني أزواجا خيرا واجعلني أولادا صالح برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wote ambapo mmeacha ishtighali zenu na majukumu yenu mkasema mje kujumuika nasi siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Lakini kipekee tuwashukuru sana ndugu zetu wa upande wa kikeni kwa kumkubalia ndugu yetu Sheikh Muhidini kuunga udugu kwenye jambo hili kubwa kwa mustakabali wa ukamilishaji wa nusu ya dini yetu. Ndugu zangu, mimi nimesimamishwa hapa kushukuru tu. Sasa sijazoea kusimama simama kwenye visimamo hivi vya masherehe kama haya. Lakini leo Sheikh Muhidini tumekuleta hapa na tumekuja kukukabidhi au umekuja kukabidhiwa mtoto wa watu ambaye ni mke. Ukienda kwenye mafunzo ya dini kule, mke sio mtumwa, wanasema mke sio mtumishi. Kuna vitu vingine mule ndani anavifanya au atavifanya kwa hisani, lakini sio jukumu lake. Jukumu la mke kwenye nyumba, amekuja kwa ajili ya kumstarehesha na kumfurahisha mumewe, ndio jukumu lake kubwa. Akigoma siku kwenda kuchota maji, isiwe kesi wala ngumi.
Tunaelewana vizuri eh? Na ukenda kule ukisoma kwa undani kabisa wanasema hata kule kunyonyesha, ukipata kijaliwa kupata mtoto, hata kule kunyonyesha sio jukumu lake. Hata kulea huyo mtoto wenyewe sio jukumu lake. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi nao kwa wema, tuishi nao kwa nadhari. Tunafahamiana eh? Maana imesemwa kwamba hao wanawake, watoto na mali ni fitina, sio? Tafsiri yake nini? Mnatakiwa muishi nao kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo Sheikh Muhidini, leo wewe ndio baba na ndio mwenye kichwa cha nyumba. Atatakiwa mtoto wetu, ndugu yetu, mke wetu aishi kulingana na miongozo yako wewe. Leo binti anatoka huku, ina maana yale majukumu yote yalikuwa yanalazimika kwa wazazi yameondoka sasa, yamehamia kwako, kwa maana ya usimamizi na kumuongoza kwa kwamba anakwenda kwenye njia ambayo iliyokuwa sahihi. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo sisi inabidi tukwambie wewe hayo yale ya kwake kule ataambiwa na ndugu zake namna gani ya kuja kuishi na wewe, lakini wewe kwa sababu sisi ni sehemu yetu, wewe ni lazima tukueleze haya. Ndugu zanguni, mimi nilikuwa nataka nimekuja kuungana nanyi hapa pamoja na majukumu mengine ambayo mmenipa, lakini nikasema katika kipindi hiki niwe hapa. Kwa hiyo naomba nikumbushe jambo moja tu kwa muktadha wa mkutano huu, kwa vile tumeonana na sisi tumeambiwa mtakapokutana huko fikisha nini japokuwa aya, sio? Kwa hiyo na mimi nafikisha hapa japokuwa aya. Wazee wangu, ndugu zangu, tuko katika mwaka 2024. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kwa lengo la kupata viongozi ambao watakaosimamia majukumu yetu, watakaosimamia matatizo yetu, watakaosimamia maendeleo yetu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Tunachagua wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na wale wajumbe wa halmashauri kuu za vijiji, wajumbe 25. Kwa hiyo tunatoa rai vizuri eh? Sote tujitokeze kwa ajili ya kwenda kujiandikisha. Uchaguzi wetu wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11, itakuwa ni siku ya Jumatano na itakuwa siku ya mapumziko, siku maalum kwa ajili ya raia wa Kitanzania kujitokeza kwenda kuwachagua viongozi wao. Lakini hautoweza kwenda kupiga kura tarehe 27 kama haujajiandikisha kwenye madaftari. Kwa hiyo vituo vyetu vimefunguliwa na vitaendelea kuwa wazi mpaka tarehe 20. Vituo vinafunguliwa kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na haichukui muda mrefu, dakika zako 2 umemaliza. Kwa sababu ni kwenda tu kuandika jina lako, miaka yako, au umri wako pamoja na kutia saini kwenye lile daftari. Kama una kitambulisho unaweza kwenda nacho. Kama huna kitambulisho, fahuwa almuradi, mambo yote yatakwenda vizuri, nenda tukajiandikisha kwenye kitongoji kile unachoishi. Kwa hiyo tuna vituo katika vitongoji vyote vya hapa Mafia, vitongoji vyote 136, tuna vituo zaidi ya 141. Kwa hiyo rai yetu na wito wetu ni kwenda kushiriki kwenye zoezi hili, tuwachague viongozi wetu ambao watakao kwenda kusimamia maendeleo kwenye maeneo yetu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo kutoka hii 24 mpaka 29. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa aya yangu ya leo. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niwashukuru sana, asanteni sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu awabariki.
Oya,
Nitakuja kupata kasti kwako. Hiyo kasti sio mbaya, mkeo kiongozi.
haya. Ah, hiyo umeme hii. Si ndio ana chakula kule. Ila Hadija mwenyewe inabidi nisiteke haraka sana. Kadida yako si ipo? Kadida yako si ipo? Namjua Hadija vizuri sana.
Hapo maokoto.
Kipepeo cha buzi ile kipepeo cha
Mamie, kameraman.